I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Naitwa John Gatata, mchungaji wa kanisa hili. Nawaletea ujumbe siku ya leo kwamba kile unahitaji ya muhimu sana katika maisha yako ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. All that you need is a word from God. Praise the name of the Lord. Amen. Neno la Mungu ndio linabadilisha hali. Wakati mwingine tunajiuliza kwa nini mambo yamekaa hivi, lakini utakuta ya kwamba Mungu alikusudia na akatia nguvu katika neno lake, ambalo neno lake ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Anasema katika Isaia ya kwamba na neno langu halitanirudia bure. Akishaachilia neno, lazima neno hilo lipate kutimiza makusudio yake. That is why ni ukweli ni kwamba kile tunahitaji even in a moment like this one ni neno kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko inasema kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza tu, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa tupu, tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu inasema Mungu akasema. Bwana asifiwe sana. Angalia tu kuanzia tu jinsi Mungu alipoanza kuumba vitu. Maandiko inatuambia Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa tupu. Bwana asifiwe sana. Haikuwa na shape, ilikuwa tu kikitu. Bwana asifiwe sana. Nchi ilianza kupata sura yake wakati Mungu alisema. That is why neno la Mungu ndio tunalihitaji, Mungu kusema. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi tumepitia, tumetafuta msaada kwa watu, lakini leo nakuja kukuambia kwamba all you need is a word from God. Bwana asifiwe sana. Maisha yako inaweza kuwa imekaa na utupu. Bwana asifiwe. Nchi ilikuwa na utupu, ilikuwa na ukiwa. Maisha yako inaweza kuwa na ukiwa, barrenness, ya kwamba maisha yako haijakuwa na kitu tangible. There is nothing inaweza kuonyesha kama tunda katika maisha yako. Let me tell you this morning, all you need is a word from God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Every time Mungu alinena, things happened. May today God speak into your life. Hebu na leo Mungu anenee maisha yako, na kila ukiwa na kila utupu katika maisha yako hautaziona tena kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 3, 2 Kings chapter number 3, tuanze verse 9. Let's go mpaka verse 20 very quickly. I think tunaweza kusoma Haraka. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu. Nataka ushike hapo, kuna wafalme watatu. Wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliofuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana ametukutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hakuna nabii yeyote hapa wa Bwana ili tumuulize yeye shauri la Bwana? Kajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yuko hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli ukamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Amen. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Bwana asifiwe sana. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenyu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu. Nanyi mtapiga kila mji mwenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtaharibu kuwa mawe. Mstari wa 20. Kwa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka za unga, tazama maji yakajaa kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Bwana asifiwe sana. So maandiko hapa tunasoma habari ya mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mesha, ambaye alikuwa ni mfalme wa Ahabu, ambaye aliweza kurebel akawa muasi. Baada ya kuwa muasi kwa Joram, maandiko inasema ya kwamba yule mfalme wa Israeli wakaungana wafalme watatu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Juda, mfalme wa Edomu, wakaungana wafalme watatu wapate kwenda ili kwenda kumfamia huyu mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa Moabu. Bwana asifiwe sana. So maandiko mahali tunasema ya kwamba wakaenda safari ya siku 7, nchi ambayo ilikuwa dry, hakukuwa na maji, hakukuwa na anything, totally dry. Bwana asifiwe sana. Hey, mpaka wakaitana mkutano, wakajiuliza, je, kwani tumekuja, Mungu ameturuhusu tukuje hii yote ili atumalizie huku jangwani, atutie, atuue kwa mikono ya Moabu? Bwana asifiwe sana. So wakati hiyo walipoulizana, huyu mfalme anaitwa Jehoshafati, ya? Akakuja na wazo. Bwana asifiwe sana. Wakati waliona kizaazaa, wakaona mambo imekuwa ile Waafrika wanasema mambo imekuwa blue, eh? Wakaamua Jehoshafati akawaambia, hii safari hatuwezi kuendelea zaidi ya hapa, lazima tutafute Mungu anasema namna gani. Wapendwa, katika maisha ni vizuri kujiitaga mkutano na kuuliza Mungu unataka namna gani kwa mambo haya. Shida yetu mara nyingi sana is that we don't involve God mpaka wakati itaharibika. Bwana asifiwe. Hatuhusishi Mungu mpaka kiumane. Of course hata hawa jamaa hii ndio wangeanza nayo, lakini wakati kimeumana wameona kumedhoka, saa hiyo ndio wanaanza kukumbuka Mungu. Jehoshafati anasema hapana, kwani area hii hakuna hata mtu wa Mungu, nabii ambaye anaweza kutuambia Mungu anasema namna gani? Ndio maandiko yanatuambia kwamba wakaenda wakaambia hapa kuna mjamaa mmoja anaitwa Elisha. Na huyu jamaa vile tunamjua alikuwa anatembea na Elia. Kwa hivyo huyu hawezi kosa kujua sana mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So wakaamua kwenda kwake. Walipoenda kwake wakauliza, Bwana asifiwe sana, ushauri. Wakauliza Mungu anasema aje? Swali yao ilikuwa Mungu anaweza kuwa ametuleta tu kimpango atumalizie huku jangwani. Lakini walipofika kwa Elisha, Elisha akawaambia Bwana asema hivi. This is my message. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba all that we need today is what God says. Ni kile Mungu ananena. Akawaambia Bwana amesema namna hii. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema, tusome verse 16. Akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde lililo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenyu na wanyama wenyu. Sikia vile Bwana anasema. Bwana anawaambia hapa hapa mlipo, naomba muanze mkuchimba mahandaki. Bwana asifiwe sana. Hii zilikuwa ni hizo kuchimba, yani mitaro, mahandaki. Bwana asifiwe sana. Na anawaambia tu, Mungu anasema mchimbe mahandaki. Na kitu moja hamtaona hapa, hamtaona mvua. Bwana asifiwe sana. Hapa hamtaona upepo, jua litakuwa kali tu. Bwana asifiwe sana. Lakini kazi yenu sasa hivi ni kwamba mchimbe mahandaki. Bwana asifiwe sana. Leo hii ninatumai kuna watu ambao katika maisha yao wamekuwa katika jangwa tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Tumejikuta katika jangwa. Mungu alikuwa ananikumbusha ya kwamba majority ya Wakristo wako katika jangwa ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Jangwa ya kiroho ni kusema ya kwamba hata mambo ya Mungu haikuingii sana. Hata umejaribu kuomba unashindwa kuomba. Unajaribu mambo ya Mungu lakini unakuta ni kizungumkuti. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema ya kwamba kama unataka kufaulu katika jangwa kama hiyo, lazima uanze kuchimba mahandaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wako wamejikuta katika jangwa za kimaisha tu. Bwana asifiwe sana. Jangwa za ukosefu, pesa ikikuona inakimbia mbio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna watu wanasemaga ni kama pesa ililaniwa, akishika tu hivi inaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa ulimwengu wa giza, kuna pesa zingine ambazo zinagojewa na ulimwengu wa giza. Kuna wajamaa wakiwa hawana pesa ni watu wa maana sana, lakini akizikamata chup mnajua mahali anaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini amen, Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wanapitia jangwa kama hizo za fedha. Kuna watu wanapitia jangwa za magonjwa. Kuna watu wanapitia kila aina ya jangwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ili tuweze kushinda, wapendwa, lazima tuanze kuchimba mahandaki. Bwana asifiwe sana. Hii ni mambo ya imani. Hii ni kuinua imani yako. Kwa sababu sikia, Mungu anasema we chimba handaki. Bwana asifiwe sana. Alafu anakuambia na sio ati kutanyesha. Amen. Sio ati itakuja na upepo. Sasa we kama ni wewe utafikiria namna gani? Mvua haitanyesha. Hii mahandaki hata unachimba ya nini? Maji itatoka wapi kama mvua haitanyesha? Bwana asifiwe sana. Kama hakuna upepo, labda inaweza furuta mvua kutoka kwingine ilete. Uchimbe unajua mambo ya Mungu ndio inakuwaga hivyo. Mambo haieleweki. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo maana ya imani. Si kitu unaona, si kitu unashika. Bwana asifiwe sana. Anasema chimba tu. Na hao watu walikuwa watu wa imani. Bwana asifiwe sana. Walipoambiwa na mtumishi wa Mungu chimba mahandaki, walianza kuchimba katika jangwa mahandaki. Wakachimba, wakachimba. Na usiku huo, Bwana asifiwe sana, wao wamechoka, wameenda. Wakiamka asubuhi walikuta zile mahandaki zimejaa maji. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu ukiweka common sense huwezi kufaulu. Yeah? Ukipima mambo ya Mungu na common sense hauwezi ukafaulu. You will not see it happening. Bwana asifiwe sana. Hautaiona, lakini nataka kuambia hivi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndio unahitaji. Na Mungu akisema neno na ulitii na ulifuate, it shall happen. Bwana asifiwe sana. Maandiko ni wazi. Wakati yule akida alipokuja kwa Yesu, alimkuta Yesu, akaambia Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa sana, amelala kitandani, ni mgonjwa sana. Bwana asifiwe sana. Alafu akaambia Yesu, mimi ni mtu ambaye niko na mamlaka na ninaelewa juu ya mamlaka. Wale askari niko nao, nikisema fanya hivi wanasema ndio afuande. Bwana asifiwe sana. Akaambia Yesu, najua na wewe uko na mamlaka, sio lazima ufike kwangu, unaweza sema tu hapa na inafanyika kwangu. Yaani neno la Mungu unaweza kulisema hapa na lifanyike. Bwana asifiwe sana. Ikiwa mtu ambaye ni askari, watu wa dunia walielewa juu ya mamlaka iliyo katika neno la Mungu, na sisi kama Wakristo hatujaelewa the power that is in the word, in the spoken word of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sema tu neno moja, jamaa atapona. Hata maandiko inasema hata Yesu alishangaa na huyu mtu, imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Leo hii nimekuja kukuambia all you need is the word of God. Bwana asifiwe sana. Ukilisikia neno la Mungu italeta mabadiliko katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tusome Luka. Luka chapter number 5. Luka chapter number 5 verse 1. Tusome verse 1 to 6. Inasema verse 1. Kwa makutano walipomsonga wakalisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, hiyo unatuambia yote tumefanya. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana asifiwe sana. Sikia tu hii habari. Yesu Kristo anakuta hawa jamaa wanafunzi wamechoka. Alafu anawaambia, baada ya kuwahutubia, kuwapea neno, anaambia Simon, sasa mnaweza shusha nyavu. Simon anakuja na ile mawazo yake na ile ujuzi ambayo wako naye ya kutega samaki. Yesu anawaambia washushe nyavu mchana. Na Simon wanajua samaki wanashikwa usiku, isipokuwa wale wa Murang'a. Sasa anajaribu kuargue, kumwambia hii mambo unatuambia usiku kucha, bwana mkubwa, tumefanya, hakuna kitu geni, tumefanya kwanza wakati ule ingewezekana, wacha hii ya mchana. Then akakumbuka akasema, lakini Bwana asifiwe sana, kwa sababu umesema tutashusha. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu ukiweka logic, you will never see logic. You will never see the truth. Simon kwanza alikuwa anajaribu kuargue, lakini akasema because you have said, let me tell you, neno la Mungu halijui hali, halijui season, haijui kama ni mchana, haijui kama ni usiku. Bwana asifiwe sana. Haijui kama ni wakati wa kiangazi ama ni wakati wa mvua. Neno la Mungu likija, lazima likuje libadilishe hali. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema akapeleka nyavu, wakati wa kutoa akashindwa, maana hata hawajawahi pata kama hizo. Wakaenda kuchukua, kaanza kuita wengine, njooni bwana mkuje muone mambo. Mchana mchana tumepata samaki hatujawahi kuona kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe, leo hii inawezekana kuna mambo umepitia, uko katika jangwa yako. Simon walikuwa katika jangwa ya kukosa samaki. Uko tu katika jangwa fulani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijaribu kuweka neno la Mungu unaona kama haingii. Mungu anakuambia leo hii ni siku yako, anasema ai, na ndio nimejaribu. Nimeenda kwa madaktari wa mitishamba, nimeenda hata kwa waganga, juzi nilikuwa huko nikafungwa irizi, bado haifanyi kazi. Unaona, pastor unaniambia ati leo ni siku yangu. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kuargue, usema ai, hii haiwezekani. Unaniambia leo hii ati ni jangwa yangu ya kukosa kazi ni leo nitapata kazi. Sema nani, ndio nimeenda Simba Cement, nimeenda kwa Maua, nimeenda sijui wapi, nilikuwa wapi, nilikuwa wapi. Unaanza kuhesabia Mungu kule umeenda, vile uliambiwa, vile ulielezwa. Bwana asifiwe sana. Those are logics. They don't work in the presence of the word of God. The word of God is supernatural. Inafanya mambo vile wewe hujafikiria. Ndio maana unaona akida anaambia Yesu, mimi ninajua si lazima hata utoke hapa. Bwana asifiwe sana. Sema na atapata uponyaji. Mimi najua, mimi ni mtu niko katika mamlaka na ninajua what authority means. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Petro anasema haya, hii mambo, lakini juu wewe mkubwa umesema. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, it is about obedience to the word of God. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona Petro anatumia jina la mkubwa, kwa sababu mkubwa umesema, afande nitafanya. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajaribu, lakini aliona ya kwamba there is power in the word of God. Sijui ndugu yangu uko katika jangwa gani? Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wetu tuko katika jangwa ya kiroho. Kama vile Bwana alikuwa ananisaidia ya kwamba there are so many people ambao wako katika jangwa ya kiroho. Sikia hii. Mungu akanionyesha, akanifunza hii kitu ya kwamba kuchimba mahandaki ni kuanza kuchimba mahandaki katika mioyo yetu. Si kuchimba ati katika jangwa, ni katika mioyo yetu. Lazima tuanze kufanya kazi kuchimba mahandaki katika mioyo yetu. And this water ambao Mungu anaachilia ikajaze mahandaki is the power of the Holy Spirit. Itaingia, nguvu za Roho Mtakatifu zitapata nafasi katika moyo wako. Until you prepare your heart, the Holy Spirit will not have a space in your heart. Bwana asifiwe sana. Anza kutengeneza mahandaki. Kutengeneza mahandaki katika moyo wako ni kuanza kuondoa kila kitu ambayo inazuia. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Ana wivu, hawezi ingia kwa nyumba yenye iko na watu wengine. Lazima watu wengine watoke ndio aingie. Toa watu wengine, hiyo ndio kuchimba mahandaki. Alafu Roho ataingia na mambo yako itakuwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Hebu anza kutayarisha moyo wako na utaona Bwana atafanya mambo makubwa. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.